Maaskofu wote, viongozi wote, senators, wabunge wa kitaifa, MCAs, afererwa akamale. Bwana Yesu asifiwe. Horiho sifu Bwana kala unaona mbeyu haha mbere. Sifu Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nehewambeyu mwanyanje. Mama lao, Mama G wa Kilifi. Msafara wa rais ushafika. Aya, wacha nichukue fursa hii. Rais akisalimia pale familia, akiingia pale ndani, wabunge wote ambao wamefika saa hizi, kama uko karibu uje upeane rambirambi kwa wananchi wa Kilifi nzima, Mombasa, Kenya nzima. Huu wakati mdogo tuko nao, wale ambao wako karibu, MPs. Tumeandamana, upeane rambirambi yako saa hizi. Rais wetu wa taifa Mheshimiwa Samoei Ruto akifika, protocol itabadilika na pengine hatutapata time ya kupeana rambirambi. Kama uko karibu, tafadhali panda hapa. Rais akiingia katika ile hema kwa briefing, tu tumeweza kupeana rambirambi zetu, ndio wakichukua usukani tusiseme hatukupata wakati. Kwa hivyo waheshimiwa, Mheshimiwa Katana na wale wenzako wote, Mheshimiwa Rais akiingia pale katika ile tent, tupate hii nafasi ya kupeana pole kwa wote sisi tuliofiliwa na baba yetu Kingi Mwarua, watusikie kwa sababu muda ni mchache na mnajua Mheshimiwa Katana na timu nzima, chair wangu wa CPG Mheshimiwa Dan, waheshimiwa wa CPG wote, Mheshimiwa Rabai, Mheshimiwa Malindi, tupeane rambirambi kwa hii familia yetu, hatutapata wakati. Wajumbe wote ambao muko MPs National Assembly, tupeane rambirambi kisha tuweze kupata wakati tusikize wengine. Very brief. Karibuni.
Asante watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Katana kutoka Kaloleni. Kwa niaba ya wakazi wa Kaloleni, kwa niaba ya familia yangu na mimi mwenyewe, nimekuja kutoa rambirambi zetu kwa familia ya mwenda zake, na tuiombee roho ya marehemu ilale mahali pema peponi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba ya mimi, familia yangu na wakazi wote wa eneo bunge la Rabai, tuko hapa kumwambia Spika wa Senate ambaye ni Mheshimiwa Amason Kingi pamoja na wale ndugu zake wote na mama wajane, tunasema poleni sana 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 kwa msiba. Asanteni.
Wale wabunge wengine, Mheshimiwa Commissioner Dena, Chair wa CPG nitakuacha kwanza, utawakilisha CPG. Wale wengine ambao watapata nafasi hii mapema wapeane rambirambi kabla protokoli hii ichukue kasi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Adu, pole ni mwafererwa sena, lakini ni kamlungu kako. Imeandikwa nafsi hizi zitaoza, lakini nafsi zetu zitaona Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa niaba ya Waduruma, kwa niaba ya Kwale County, nimekuja mimi nimesema pole yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba yangu, niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Malindi constituency, ningependa kuchukua fursa hii kuleta rambirambi za watu wa Malindi, na tunataka tumwambie Speaker wa Senate Amason Jeffah Kingi pamoja na familia yake, majirani na marafiki, poleni kwa huu msiba wenye ambao umewapata.
Baba ametutangulia na sisi tutakuwa tuko nyuma yake, na hii ni pigo kubwa sana kwa watu wa Kilifi County. Kwa hivyo tunasema tena pole, na tuko pamoja katika wakati huu mgumu, na tunaombea faraja familia. Asanteni.
Nimewakaribisha wengine, nizungumze machache kuhusu familia kubwa ya babangu Mwarua. Mimi ni muhusika mkubwa sana, urafiki wa kitambo na familia hii katika uongozi. Wale wa Adu Kamale, wale wa Magarini wote wanajua safari ya uongozi ya familia hii kuanzia Mheshimiwa Senate Speaker Amason Jeffa Kingi. Tulianza pale Gongoni niliposimamia kura zake za ubunge wa Magarini, na hapo ndo tulianza safari yetu ya kisiasa na hii familia, na mimi nimekuwa rafiki wa karibu sana. Si Michael, si Julius. Julius mtoto wake nilimfundisha pale Malindi, nafikiri yuko hapa, anaitwa Marcos. Mheshimiwa Speaker wa Senate, nimekuwa MCA wake wa kuchaguliwa kwa kura 2013. Tulikuwa MCAs wawili tu wanawake katika bunge lake la kwanza ndani ya Kilifi. Tumetembea sote, women rep wa kwanza nikiingia ndani ya Kilifi, speaker wetu wa Senate ndo alikuwa governor. Ile miaka 10 yote ameserve kama governor, mimi nimekuwa katika uongozi. Kwa hivyo tushukuru ule muda mzee wetu Kingi Mwarua ameweza kuishi nasi, familia yake kubwa ambayo iko hapa, muwe pole. Sisi tuko, tutaungana pale tutaweza, jina la huyu mzee liweze kuendelea. Na mtambua First Lady wetu wa Kilifi, Mama Liz Kingi yuko hapa, mama zangu wote watatu, kaka wale wote na dada, tuwe pole sote. Kifo hichi ni maandiko na sote tutapitia. Jiulize wewe ukilala kama baba Kingi Mwarua utazungumzwa kwa yapi? Mimi nashukuru familia hii. Nilipopoteza babangu Mheshimiwa Speaker wa Senate Amason Jeffa Kingi alikuja kunizikia babangu kule Kilifi Kibarani nikiwa MCA wake. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa kila kitu, tuombe Mungu, tusiapizane. Bishops wangu wako wote hapa, tusiapizane, tuombeane Mungu. Machero ya kwako kuimanya yangu mimi mbeyo simanya kuvoerani Mulungu. Kukicha madhacha shukuru Mulungu, kukitswa ziloni shukuru Mulungu, mana machero kuimanya. Mtumia Kingi Mwarua kamanyire yakwe arere ameacha familia kubwa, si ya kwa Mwarua peke yake, familia ya Kilifi nzima. Kuna mambo makubwa sana aliyafanya hapa Kamale. Kuna vitu hata alikataa visifanywe vyake binafsi, vifanyiwe watu wa Kamale. Hiyo tunajua kutoka kwake. Sasa amelala. Familia ya Kingi Mwarua, legacy ya baba Kingi Mwarua muiendeleze. Ile imani aliyokuwa nayo na watu wa Adu na watu wa Kamale, nyinyi muendeleze. Yale mapenzi yake alitaka yafanyike ndani ya Kilifi, ndani ya Adu, ndani ya Kamale, ndani ya Magarini, nyinyi muyaendeleze, nyinyi muyatimize. Kuna vitu pengine havikutimia alipotaka yeye vifanyike, vifanyeni saizi. Nafsi yake pale anaenda kusherehekea maisha yake ikaweze kuridhika. Kwa hayo mengi, karibuni Kilifi, karibuni Adu. Niweze kukaribisha senators wote wamefika kwa ajili ya Speaker wa Senate, our sergeants National Assembly na wale wa Senate, karibuni. Tunaomba amani, amani, amani. Kifo ni mzunguko, kila mtu kindamfika. Kwa hivyo tunaomba amani mazishi ya baba, tuzike baba kwa heshima, kisha tuombeane Mungu tuje tupatane pahali pema. Sijaweza kumuona mbunge wangu japo tuko na petition ya Magarini, sijamuona hapa. Kama yuko, kama amefika, afike hapa apeane rambirambi kabla nisha kupeana kipindi hichi chengine ambacho kitaanza hapa ngazi za juu. Aya, usukani kwako.
Asante sana Mheshimiwa wetu, tunashukuru kwa sababu ya sehemu ya maongeo. Niombe tafadhali kwa heshima sisi wote tuweze kusimama tunaporejea kwa uimbaji, wakati Mheshimiwa Rais anapoungana pamoja nasi. Niombe tusimame sote kwa heshima, niwalete waimbaji wetu.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Mimi sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
Kiongozi wa familia ambaye atakwenda kutusomea eulogy. No? Sio yule. Oh, anakuja kuongea kwa niaba ya familia, sorry. Yule ambaye anakuja kuongea. Asifiwe. Mtukufu Rais, pia naibu wa rais, waziri mkuu na senators, speaker wetu wa Senate na speaker wetu wa National Assembly. Tunaingia wakati wa ibada na ninaamini tutakuwa pamoja katika ibada hii. Kiongozi wa ibada hii ni Bishop Lewa na mnenaji wa neno la Mungu leo ni Right Reverend Dr. Ruben Katite, tukishirikiana na maaskofu wengine na wachungaji wengine wote. Kabla hatujaingia kwa ibada, naomba maaskofu na wachungaji walioko hapa wasimame tu, wawapungie mikono, halafu tuendelee. Tafadhali, hatutaongea kama hawa viongozi wetu, lakini tunasema mbarikiwe, asanteni sana. Twaweza keti. Ninaomba tukasimame tuimbe wimbo, na ibada hii haitachukua muda mrefu hivyo. Tutaimba wimbo wa Kaa Nami, uko katika kitabu hiki cha kuendesha ibada hii ya mazishi. Ukifungua huko mwisho kabisa utakuta nyimbo, na wimbo huo uko hapo ndani, Kaa Nami. Wakati huo tunaenda kuimba wimbo huu, tungeomba pia tumtolee Mungu sadaka, kwa sababu hii ni ibada. Na wale ambao ashazi wetu wanaochukua sadaka, tafadhalini njoni hapa mbele haraka. Njoni hapa mbele haraka tafadhali. Njoni msimame hapa tafadhali, watu wawaone, wawajue, kusije kukatokea wengine huko wakachukua sadaka zao pia. Asante. So nafikiri kwa sababu wachukuaji sadaka ni watatu, wengine watachukua hapa, mwingine aende katikati, mwingine aende kule mwisho tafadhali. Oh, wengine wako pia tafadhali. Basi mnaona hao wamevaa hayo magwanda ya reflectors, tafadhali mtatoa sadaka zenu katika vyombo hivyo. Asante, asante. Asante Deputy President. Haya, wengine wale wachukuaji waingie kule ndani. Wale ambao wanaweza kuja kutoa waje. Tafadhalini naomba bandi tuongoze wimbo huo. Paybill pia mtaonyeshwa wale ambao wanaweza kutoa kwa sadaka.
Na watu mashemasi wanachukua kule nyuma, waje hapa mbele, kwa sababu line tu za mbili za mbele mbili, wengine wanachukulia mbali.
Ni sawa. Huko nyuma wako wengine wanachukua sadaka. Hawa wa hapa mbele tafadhali wasimame hapo ta.
Ila wewe Bwana
Kana
siku zetu hazikawi kwisha, sio mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani? Ila wewe Bwana
kana
sichi neno
uwapo karibu, nipata lolote
sitabu, kifo na kaburi havikomi, nitashinda kwako
kana nilalapo nikuone wewe, hata gizani nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kana. Wacha nimuite Reverend Mwambila aje aombee matoleo haya. Tafadhali Reverend Mwambila. Wale wanaoendelea kuchukua sadaka kule nyuma muendelee, halafu mlete huku mbele. Lakini kwa sababu ya kukimbilia wakati, wacha nimuulize Mwambila aombe tafadhali.
Tuwe na utulivu tuweze kuombea sadaka. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba wa mbinguni, mfalme wa mapenzi, Mungu ishie milele, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya wema na rehema zako nyingi kwetu. Sante Bwana, umetuleta katika ibada hii, Mungu wa mapenzi, nasi tumetoa sadaka Bwana kwa ajili ya ibada hii. Nenda Bwana ukabariki kila moyo na kila mkono uliotoa Bwana, ulio na hamu ya kutoa, Mungu wa mapenzi. Wacha sadaka hizi zikakutukuze wewe na kuleta neema yako katika mioyo ya watu wako. Tunasema asante kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukibariki. Amen.
Asante. Tunaweza kuketi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, hawa wahubiri wametoka katika madhehebu mbalimbali. Na hii kabla hatuja enda kusoma neno la Mungu na kumleta mhubiri, ni vizuri wahubiri waongee moja tu. Wahubiri hawa wametoka katika madhehebu mbalimbali, tukiongozwa na askofu wa kanisa la Kianglikano katika Diocese ya Malindi. Mimi mwenyewe natoka kanisa la Joy Fellowship na ni mwenyekiti wa Evangelical Alliance of Kenya hapa Kilifi, na pia mwenyekiti wa Interreligious Council of Kenya IRCK. Na vile vile pia wamenipa jukumu la mimi kuwa mwenyekiti wa maaskofu Kilifi County. Nina moja au mbili tu kuongea kwa niaba yao.